Sasa kuna watu wananunua maombi, kuna watu wananunua vitu visivyoshibisha tumbo lako. Sijui mnanielewa. Watu wengi hapa tumeshaongozwa maombi ya kununua. Mungu anasema usinunue chakula kisichoshibisha bila fedha. Sijui unanielewa. Uponyaji usinunue, haushibishi tumbo lako. Sijui unanielewa. Sasa unaponunua tayari ni kinyume na mpango wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kununua nguvu za Mungu, hakuna. Ila nguvu za shetani zinanunuliwa, uchawi unanunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matokeo yake utachoka. Anasema njoni wenye kiu, njoni wenye njaa, nitawashibisha. Akishashibisha nafsi, kimwili vyakula vitatokea, fedha zitatokea, amani itatokea, baraka zitatokea. Lakini huwezi kununua baraka wewe. Wanaotaka kufunguliwa, kubarikiwaje na milioni milioni? Haiwezekani, uongo mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kaa kama mtu unataka kunywa maji ya kunywa. Kaa kwenye ibada kama unasikia kiu, unahitaji kitu fulani. Kaa kama unasikia njaa. Kama vile mtu anavyosubirigi chakula kinawekwa mezani ale. Lakini hapa ni nafsi yako ikale. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo, sikie neno la Mungu ili nafsi zenu ziishi. Kama neno linasema sikilizeni neno langu ili nafsi zenu ziishi, basi uelewe pia adui anazilishaga nafsi neno ambalo si la kwake ili nafsi zisiishi. Na ndio maana kuna mtu anafika mahali anaona ni bora afe na mambo yanakufa. Kwa sababu ya nini? Kula vitu ambavyo si neno la Mungu. Nitasoma kitabu cha nabii Isaya 55 mstari ule wa kwanza mpaka wa 11. Mungu anasema haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni, nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolojua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kutoka mbinguni, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuzalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Mambo yale niliyoyatuma, Mungu anasema atayafanikisha. Haleluya.
Kwa nini tunasema kuhusu nafsi? Lakini kwanza ngoja tena pia nisome kitabu cha Injili ya Mathayo 11:25 mstari mpaka wa 29. Anasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana ampenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kila mahali Mungu anazungumzia kuhusu nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini tunajifunza kuhusu nafsi? Mungu kwa nini anasema nafsi zenu zilishwe neno? Na kwa nini anasema zisipokula neno langu zitakufa? Ninaongea habari ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiangalie maisha yako. Jiangalie ulivyo. Ha? Watu wengi wanakula sana chakula cha kawaida. Si vibaya kula. Lakini ingekuwa ni kweli mtu anakula neno la Mungu lilivyo ambalo halijagoshiwa, angekuwa na nguvu nyingi, angekuwa na baraka nyingi, angekuwa na miaka mingi, angekuwa na neema nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toka umezaliwa umekula vitu vingi. Na kwa nini Biblia hapa inasema, sikiliza, anasema njooni kwangu nitawatolea mizigo. Inaongea habari ya nafsi, japo nitapita kwenye maombi. Anasema tena, njooni kwangu nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Naomba mnielewe. Sasa kuna watu wananunua maombi. Kuna watu wananunua vitu visivyoshibisha tumbo lako. Sijui mnanielewa. Watu wengi hapa tumeshaongozwa maombi ya kununua. Mungu anasema usinunue chakula kisichoshibisha bila fedha. Sijui unanielewa. Uponyaji usinunue, haushibishi tumbo lako. Sijui unanielewa. Sasa unaponunua tayari ni kinyume na mpango wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kununua nguvu za Mungu, hakuna. Ila nguvu za shetani zinanunuliwa, uchawi unanunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matokeo yake utachoka. Anasema njoni wenye kiu, njoni wenye njaa, nitawashibisha. Akishashibisha nafsi, kimwili vyakula vitatokea, fedha zitatokea, amani itatokea, baraka zitatokea. Lakini huwezi kununua baraka wewe. Wanaotaka kufunguliwa, kubarikiwaje na milioni milioni? Haiwezekani, uongo mtupu. Ndio shida hapo. Kuna kitu kinaitwa nafsi. Nafsi ya adui ndio anaitafuta. Anaitafuta ailishe mafundisho ya uongo. Akishailisha ya uongo, mwili huko unaharibika. Alafu unabaki na Biblia wewe Mkristo, lakini unalishwa na miungu, unalishwa na majini, unalishwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kulishwa chakula kitokacho mbinguni. Hata ubatizo ni ule wa mbinguni, injili ni ule wa mbinguni, baraka ziwe za mbinguni. Yeye ni Mungu wa dunia na Mungu wa mbinguni, si Mungu wa kuzimu yeye. Sasa kwa nini watu wanataka kulishwa ya kuzimu? Kulishwa mafundisho ya wanadamu. Unabatizwa kwa kikombe, haijatoka mbinguni. Nafsi yako tayari imebebeshwa mzigo wa kuzimu, mzigo wa mpinga Kristo. Kwa hiyo maisha yako utakuwa unateseka sana, baba yetu, bado imani inaharibika, maisha yanaharibika. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Utamkuta mtu anasoma sana Biblia, anajua mistari mingi sana, lakini nguvu inayotembea juu ya ile mistari, juu ya nafsi yake ni nguvu ya kuzimu. Yeye anampenda Yesu, anaenda kanisani, anatoa fungu la 10, lakini vitu vinaharibika mpaka anasema wokovu wenyewe kama ni hivi sitaki. Kwa nini? Ni kwa sababu nafsi yake iko inatembelewa na nguvu nyingine, labda nguvu ya majini, nguvu ya mapepo, nguvu ya maagano ya mchungaji, ya madhabahu fulani. Anaharibika, anaharibika badala ya kubarikiwa. Sijui mnanielewa? Nitapita kwenye maombi. Sihitaji mtu achoke. Inawezekana Mungu amekuita, inawezekana Mungu amekupa vitu vizuri, lakini vimechoka, vimechoka.
Ayayaya. Sijui nisemaje. Mnanielewa jamani? Kwa nini kuchoka? Kwa nini kuwa mikia? Mpaka watu wanasema bora nife. Haiwezekani. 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 Sema katika jina la Yesu. Sema nafsi yangu leo na kukabidhi Bwana Yesu yote. Utakuwa punda wewe. Mzigo uko wapi? Unauona? Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kubebeshwa mzigo kimwili utakuwa nayo. Utakuwa nayo. Anasema njooni kwangu nyie mtapata raha nafsini mwenu. Nafsi za watu hazina raha, na kama hazina raha, raha itatokea kimwili pia. Kama hazina raha, na raha haitatokea kimwili. Nafsi imebebeshwa mizigo. Sasa nafsi inaweza ikaungana na majini, inaweza ikaungana na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo adui akipata nafasi anaunganika na nafsi yako. Ndio maana unashangaa mtu amekuwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka itoke huko. Lakini pia wachawi wanapendaga kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wewe una baraka zako, unakuta wewe ni tajiri, unakuta wewe una elimu, unakuta una akili. Sasa wachawi wanaokutanisha akili ya mtoto wako au wewe, unashangaa akili ya mtu mmoja wanatumia akili ya watu 40. Kwa hiyo kiwango chako cha kufikiria kinakuwa kidogo, kimechoka. Hata uombaji wako unachoka, hata utumishi wako wakijiwesha unachoka, kuimba kwako kunachoka, kwa sababu umebebeshwa mizigo. Nimekata tamaa, vitu haviendi, vitaendaje kama kuna nguvu nyingine inatembea na wewe? Hii Biblia nimewaambia hivi, wachawi wanatumia, umesikia? Wana macho, wana masikio. Bwana Yesu asifiwe. Si wanapiga na ramli, wanaona, wanaweka. Wewe unampenda Yesu sana, lakini unafika unachoka, hauambiliki, hauambiliki, hausikiki. Sikio la kutokusikia, sikio ambalo alisikia halina dawa eh? Sikio la kufa alisikii. Watanionaje? Watanionaje? My friend, haiko hivyo. Kwenye kwa kuja kwa Yesu hakuna kusema watanionaje, ni wewe mwenyewe. Ndio maana ulizaliwa peke yako, utakata roho mwenyewe, utahukumiwa mwenyewe. Watanionaje? Jikane. Mafundisho ya uongo, imani inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi pia inaweza lishwa chakula cha kishetani. Kwa nini watu wanaota ndoto wanakula? Hata hapa leo wengi wameota wanakula. Hapana, ni nafsi yako inalishwa ili ife, ili baraka zife, ili ni pesa zife, ili ni baraka zako zife. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko na Yesu utashangaa unaoteshwa unakula. Wewe nimeshafundishwa, kata hiyo vyakula vitapike, kunywa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Nafsi yako itakuwa, maisha yako yatakuwa, amani yako itakuwa. Wao watabaki kuona indicator ta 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 unapita. Sijui tunaelewa. Unajua unaweza ukafundisha hata ukasikia mahubiri ya mhubiri. Wewe kama ana roho tofauti ya Mungu, nafsi yako itakula ile nguvu na itabaki kuharibikiwa. Haijalishi wana mistari sana, haijalishi wanajua methali za bure, wanasimama na hii. Kama iko nguvu nyingine ndani ya mhubiri anayehubiri, na nyie mtakula, mtaharibikiwa, iwe kwenye redio, iwe kwenye TV. Ninakwambia zingekuwa nafsi hizi ambazo kweli zote zina roho wa Mungu ndani yake, watu wangekaa nyumbani, ukisikiliza tu umefunguliwa, redio umefunguliwa. Imekuwa ni shida, uongo. Wengine wanalala nayo mpaka kwenye tumbo. Ombe hata hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ulikufundishwe, unaposikia nafsi yako ndio inakula, inapolishwa inapata afya. Lakini kila mchanganyiko tayari wewe nafsi yako imekula sumu. Kama vile kimwili, mtu aliyekula sumu amedhoofika, amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kwanza sumu ya kiroho ambayo wanalishwa wanadamu. Nafsi yako wewe umemtolea Mungu.
Pale tayari inalishwa baraka, milango inafunguliwa. Haya, unaanza kuambiwa wenye laki njoo mbele, haleluya, bila aibu. Tayari nafsi yako italishwa umasikini, wewe vitakufa kwako, alafu yule anachukua yeye ndiye anakwenda, wewe unaharibikiwa. Tunaelewana jamani? Kwa nini Yesu akasema watu waombewe bure? Nafsi yako iombewe bure. Wewe ukimpenda Mungu utamtolea ukipenda. Bwana Yesu asifiwe. Si kuamrishwa. Wangapi 10,000 hawajatoa? Masharti mpaka mimba inatolewa sadaka ngapi? Na kiasi anakaa mtu wa kuandikisha. Hao wote nafsi zinauawa. Mwenyezi Mungu hataki vitu hivyo. Yesu alishakufa kwa ajili ya mambo hayo. Sasa tunaenda kiroho ili akatunyanyue. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Unakuta mtu anafunga, anafunga mpaka tumbo linatoboka, suruali zinatapika, maisha yanaharibika, kazi inakwisha, kumbe nafsi yake inalishwa vitu vya ambavyo sivyo. Unajua kipindi hiki hata mashetani na wenyewe wanafunga, majini wanafunga. Unasikia ufalme wa shetani wenyewe unafunga, kwamba wakishindana na wale wa Mungu, ile siku Yesu anakwenda kufufuka na wao Yesu wao wa kuzimu wanafufuka ili aweze kuwasaidia. This time nimesema no kwako, wewe utakwenda juu. Ambao walikuwa wanafufuka majini, mapepo kwenye huduma yako, vitu vyako uende, wewe ni wakati wa kwenda juu katika jina la Yesu. Umeelewa? Hakuna kitu kibaya kama kifo. Hakuna. Wewe unafikiri kifo kinakaa wapi? Kinakaa kwenye nafsi. Sio mpaka ufe. Ukiweza ukalishwa ukaona unakula nyama. Na mimi nashangaa sana hiki chakula cha kwenye ndoto. Wanapenda kulisha watu nyama sana. Uongo. Wanakuletea maharage. Kwa sababu wanadamu wanapenda nyama. Wanapenda nini? Na nyama kuu. Kile unachokipenda sana ndio wanakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kudhoofika, labda umelishwa afya yako iwe mbaya, umelishwa nafsi yako usije ukaolewa, hauolewi, hauoi. Umelishwa chakula, ndoa yako muharibikiwe, muachane na mume wako na mke wako, na mtaachana kwa sababu nafsi ile imeshalishwa chakula cha kuachana. Itatokea hapa kimwili, lakini katika ibada hii hapa itokee, inarudi kwao. Huyu ni Mungu asiyeshindwa. Unaweza wenzako wakakutoa hata kafara, unasata unasali nao ili jina la Yesu. Wengine ni wachawi, wengine mmeanza na Mungu. Jamani, kila kitu muulize Mungu, usirukeruke, utanyakwa kama dagaa, kama kambale, kama perege, kama tilapia chui. Halafu wakishakudaka wanaanza kukusumia, wanakutumia wewe hamna ki mpaka unaomba Mungu, unasema Mungu namna gani? Kumbe they know what wamefanya kwako. Somo hili linakuja kanisani, Mungu akiwa ananipa usiku. Nilipata upinzani sana hata kuja kanisani, kwa sababu wamejua nini kinafanyika. Ninachokuambia, unaweza ukawa ni mwanadamu lakini nafsi yako iko na ng'ombe. Unaweza ukawa yani vitu vingi sana. Kuna nafsi, yani ni mtu lakini amekaa na majini, lakini hajui. Kuna watu wengine nafsi zao zimeunganishwa na mabibi hata wajui wamekufa. Na wewe sasa unaanza kama kabibi, kama kababu au kama kashangazi. Hey, haiwezekani. Iwe ni mtumishi amejiunganisha nafsi yako mimi na yeye katika jina la Yesu. Nafsi yako nikae na Bwana Yesu tu. Hata mimi nakaa na Bwana Yesu tu. Kuna wengine wamekaa mpaka na wafu, naona makaburi, watu wamekufa. Kwa hiyo umekaa hapa duniani lakini umekufa. Haiwezekani. Siko hapa mimi kwa ajili ya kufurahia biashara ya majeneza. Maana hata watengeneza majeneza wanasema biashara mwezi huu imekuwa mbaya. Oh, eti wanaomba Mungu, Mungu awasaidie. Nakwambia eti vifo vingi si vya mpango wa Mungu. Naenda kumuondoa huyu, ataondoka yeye. Mimi nakwambia kuna watu wengi wamekufa katika dunia hii, si yani wangetakiwa kuwa hai mpaka sasa hivi.
Wamedhulumiwa, wako darini, wamedhulumiwa, wako mashimoni, wamedhulumiwa, wako kwenye mapango, mpaka tuombe Mungu awatoe katika ulimwengu wa roho wakawe huru. Nafsi yako inaweza kuwa magonjwa, unashangaa ugonjwa umetoka wapi? Wa kukuondoa haiwezekani, yatarudi kule kule. Wangapi wanasema huko huko? Baba, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Haiwezekani, haiwezekani. Mtu anasema maisha ni magumu sana. Hakuna maisha magumu kwa Yesu. Yeye mwenyewe anasema hivi, nipe mizigo yako itakuwa mepesi. Kwa watoto wako itakuwa mepesi, kwenye ajira yako itakuwa mepesi, wanaopigana na wewe itakuwa mepesi, lakini unapigwa, unapigwa. Haiwezekani katika jina la Yesu. Sawa sawa. Nafsi. Ha? Sasa nafsi imeumbwa. Unapobatizwa ule ni mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho nafsi yako ndio inaingia kwenye yale maji. Sasa umetoka na kikombe alafu unampelekea Mungu, nichukue, angalie umeshalishwa nini? Kiapo cha kufa. Unabatizwa kwa jina la mchungaji, sijui imani yako bwana, unamuona mchungaji unamuomba ni Mungu, amekufa, unaenda kuomba kaburini, nisaidie. Wewe nafsi yako imekufa. Ndio maana pasipo imani haiwezekani mambo mengine. Unajua ili ufanikiwe ni imani. Lakini imani yako pia inaweza ikawa imeunganishwa na vitu vingine. Wewe imeunganishwa, hupati. Na dalili ya mtu ambaye imani yake imeunganishwa nafsi nyingine, anaomba sana, analia sana, anakesha sana, haoni breakthrough, haoni. Haoni. Si kwamba Mwenyezi Mungu ana makosa kukuumba wewe, amekuumba vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unafikiri kwa nini unashangaa mtu ameitwa na Mungu vizuri, baadaye anaanza kuchukua pesa za watu? Nafsi zake zimeshaunganishwa na mpinga Kristo. Ameachana na Yesu. Ataendelea kuhubiri in the name of Lord Jesus. Hata Yesu alisema watatumia jina lake hivyo hivyo, watawadanganya wengi na watatoa mapepo, lakini mna macho hamsikii. Cha kwanza, haitakiwi watu wachangishwe pesa, haitakiwi. Ukichukia chukia, ni Mungu anafurahi. Kama anakunywa kahawa mbinguni, anakunywa kahawa anazunguka hivi. Ni wakati wa kufanya Mungu afurahie mbinguni. Haleluya. Halafu unapomfurahisha Mungu, mimi nakuambia kitu kikusogelee, yani vinafanywa chini ya chapati. Na uishi kama mwana wa Mungu, naye Mungu, siishi kama yatima wewe. Kaogaoga, kaogaoga, waoga waendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na watu hapo naona wengine nafsi zao ziko kwenye nyoka. Haiwezekani. Sasa niambie huyu mtu Yesu wangu, Mungu atusaidie. Ni wakati wa cheo watakwenda kuwa wenda wazimu. Ama namna gani? Nafsi ni mtu, ina mikono, ina nywele. Wakishachukua nywele utaanza kuota upara hapa, hamna kitu. Wakishachukua macho utaanza macho inaona shida. Wakiiba mdomo wanakuwekea mdomo wa utapeli na ulaghai. Madhabahuni, haleluya wa mia mia. In the name of Lord Jesus, una aibu. Mungu abadiliki. Nitamtetea. Hata wengine wameingia kwenye matatizo pasipo kujua, kwa kuiga ujinga. Nasema ni ujinga kwa sababu Mungu yeye ni mtakatifu, habadiliki. Mrejeeni Mungu, mrudieni Mungu, mrudieni na yeye atawarudia, na yeye atawaonekania. Usilaani na wewe utalaaniwa. Usimfanyie mtu baya na wewe utafanyiwa baya. Hujui itakapotoka. Sasa kuna watu wanapenda wao mazuri, lakini wao wanafanyia watu mabaya. Kumbuka jicho la Mungu linakuona. Kumbuka Mungu anajua una nywele ngapi. Kumbuka Mungu anajua hata nguvu iliyo kwenye mfupa wako. Kumbuka Mungu anajua hata ili sikio amelifanyaje likakaa hivi. Amelipa nguvu ya kukaa hivi, anaweza kalilaza. Lakini tunamuona Mungu, watu wanamuona Mungu kawaida tu. Wanamuona Mungu tu kama yule jamaa pale. Mungu afananishwe hata na mti. Imefika watu mahali wanaenda kulilia chini ya mti. We Mungu tusaidie we mti. Haiwezekani.
Utukufu wa Mungu mrudie Mungu. Utafika mahali labda ni ofisini kwa mtu, unakuta Mungu amekaa mezani. Sijui ni wa goldi, mimi hanitishi. Najua Mungu ameumba mbingu na nchi, hata hii goldi ni ya kwake. Imani yako usirudishe kwenye goldi, muangalie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Itapita kwenye maombi zaidi. Naomba tuwe na subira. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni gari mmeimba hapa, hakikisha unatoka na gari. Sasa wewe unakuja hapa unatamani ya wenzako, utatoka na dhambi. Haleluya. Kuna watu yani mawazo yao ni kutamani kama cha fulani. Unajuaje cha kwako ni kizuri zaidi? Na watu wanaamini nafsi zao tayari zina shida au zina mizimu. Maana mizimu ina tamaa. Usitamani hata mtu vitu vyake, hujui mpaka amefika hapo Mungu amempitisha wapi. Mwingine ameua, wewe unatamani, na wewe nafsi yako itapelekwa kwa wachawi. Si umetamani? Jamaa tunaelewa? Usitamani yule dada ameolewa. Usitamani yule, wao ni wao. Mziki wa kwako utakuja, usubiri utaucheza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Unajua wanadamu wengi katika ulimwengu wa roho ni vichaa. Kimwili anajiona na akili, katika ulimwengu wa roho ni kichaa. Na ili ujue ni kichaa, ndio maana hamuelewi Mungu hata aliyemuumba. Hata Mungu aliyemuumba akimwambia fanya hivi, haelewi. Sasa shetani lazima akufanye mental. Umesikia? Haiwezekani wewe unasoma neno la Mungu na Mungu anasema hivi, usikilizi wala uelewi. Nafsi yako ikiwa imeunganishwa na miungu, miungu ni mibishi ya kumbishia Mungu. Mungu haezi kumtumia mtu aliyejiita. Lazima Mungu amwite mtu, si mtu amwite Mungu amtumikie. Do you understand?
Moyo wangu wazi, niko hapa, moyo wangu, niko hapa.
Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Bwana, hata nafsi yangu utoe huko iliposhikiliwa, huko iliponunuliwa kiroho. Ni huduma yangu, ni talanta yangu, ni ndoa yangu. Ninaomba unirejeshe kwenye makaburi iliyowekewa kifo. Nafsi yangu ina kiu na wewe. Ondoa kiu ya yale mengine mengi. Wewe ujae Bwana katika nafsi yangu. Baba, unifunike kuanzia sasa na hata milele, wasinione tena. Urejeshe na vitu vyake, uzitoe kwa wachawi, uzitoe kwa miungu, uzitoe kwenye vita, uitoe kwenye magonjwa, uitoe kwenye mizigo, uitoe kwenye laana, uitoe kwenye mahangaiko, uitoe kwenye kukata tamaa, uitoe, uifanye kama upendavyo. Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu. Hata mafundisho ya uongo nafsi yangu iliyoyaamini, kuabudu miungu, majini, mapepo, walioenda kwenye ramli, endelea kutubu, kutubu, kutubu. Hata kukanyaga kwenye nyumba hizo, madhabahu nyingine zimeshikilia nafsi za watu, zimeharibu. Zingine iko South Africa, imeua maisha ya mtu fulani, nikiamua kurejesha kwa damu ya Yesu. Zilizopo Uingereza, zilizopo India, zilizopo Amerika, iliyopo Jamaica, iliyopo Nigeria, iliyopo kusini kule, kwa jina la Yesu, iliyochukuliwa Arusha upande ule, Karejeshwe. Nikituma malaika sasa, endelea kunyoosha mikono. Achia mali za mtu na kulipa damu ya Yesu na futa maagano yako. Mwachie, mwachie, mwachie na kuchomoa kwenye shimo kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, mwachie haraka. Hebu nyoosha mikono hata kama umekaa huko, ni ishara ambayo bado kuna kazi inatendeka. Wewe unayepata mafanikio kupitia huyu binti, yarudishe yote haraka. Na wewe ambaye umekufa, ni mtumishi ambaye umekufa, ni mzimu, achia hii familia, achia nafsi zao, ninataka akaolewe. Haya, achia. Oh, jina la Yesu. Nafsi iliunganishwa na vichaa, vichaa, na kulipa damu ya Yesu.
Ninapenda kuabudu
Uliounganishwa na ile madhabahu, kuachie.
siku zote,
Wewe mzee, mwachie, mwache haraka. Jina uzima mliokaa kwenye uzima wake muondoke, ninawaondoa na iweka kwa Yesu uwe mzima katika jina la Yesu.
ninapenda
Jina la Yesu. Sema sitaki, sitaki, sitaki mali zangu, magari yangu. Sema magari yangu, sema magari yangu. Hata kwenye ndoto, kwenye ndoto mlipolichukua mkanipa vyakula, nikasema vyote vile vitu vyenu sivitaki, ninawakataa mbele ya nabii kwa jina la Yesu. Asante Bwana, haleluya. Asante Bwana, ukakae.
ni haja ya moyo,
Oh, ni Mungu amekugusa, hayarudi, hayarudi katika jina.
ni haja ya moyo wangu,
Ondoka, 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 mpaka mliokufa na wapasua kwenye makaburi.
ni haja ya moyo,
Ondoka, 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 ondoka,
ni haja ya moyo,
ondoka, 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 ondoka. Yesu amepata watu wake. Kama nafsi zimeshikiliwa, ninawaambia hawezi kuchukua, hawezi kuchukua. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Haiwezekani. Huu ni wakati sasa naziharibu kazi za shetani na kuziteketeza kazi za waganga, kazi za miungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe wachia mali zao, wacha, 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 kwa jina la Yesu. Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia miguu, wacha, wacha mikono yake, wacha, wacha nafsi ya viungo, nafsi kwenye viungo, kwa jina la Yesu ninawachia moto. Nafsi walioiba vitu vyako, fungua mikono, fungua mikono kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe achia nafsi ya mama huyu. Mliotumwa majini njiwa na wapasua kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Watu wamewekwa kwenye vilio, watu wamewekwa kwenye shida, watu wamewekwa kwenye madeni, watu wamewekwa kwenye manyanyaso, watu wamewekwa, haiwezekani. Wewe mzima katika jina la Yesu, damu ya Yesu. Watu wamewekwa kutokufanikiwa kwa damu ya Yesu. Wewe utafanikiwa sasa. Hawatafanikiwa walikuwa wakifanikiwa, hawatafanikiwa walikuwa wakifanikiwa kwa ajili yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haiwezekani, haiwezekani. Ninarejesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Shika mtoto na kutenga kabisa. Nafsi Nimekuachia. Sema we, sema anafanya kazi. Sema. Sema. Sema nimekuachia Bwana vita vyangu. Sema nimekuachia Bwana. Bwana Yesu nimekuachia. Mwache uendelea. Nimevitoa moyoni, nimekuachia wewe. Niangalie. Kwa jina la Yesu. Imekwisha. Nafsi wanaoitafuta na kifo haiwezekani. Asante. Kabidhi Bwana. Kabidhi Bwana. Anamaliza leo, haitakuwa ya kurudia tena. Maombi haya hayatarudiwa tena katika jambo hili. Katika jambo hili nasikia sauti inaniambia utaomba tena.
Ametenda,
Nafsi yako anayo mfukoni, pesa zako na mtenga naye.
amefanya, amefanya,
Asante Bwana. Asante Bwana.
amefanya,
Asante Mwokozi.
amefanya,
Asante Bwana. Mikono hiyo. Asante. Leta huyo. Leta. Leta. Mimba kwenye matumbo naondoa kwa jina la Yesu. Toka. Hapa hapa hapa. Ondoka. Chakula ondoka, ondoka. Ondoka. Kule. Yesu, asante Bwana. Rudi chakula salama kwa mwili yako. Ile baa iliyotamkwa juu na uyeyushe. Uliyefungwa usiolewe. Nafsi yako kwenye pesa. Maneno mabaya nami nayang'oa na wavunja ya mwisho mwisho. Bado waliokufanyia Yesu akutuma watoto wa Mungu wakauawe, na mimi Bwana mtoto huyu ni mimi ni mchungaji wake, ninateketeza mafuta aliyopakwa ambayo ni uchawi, ninayavunja. Uliyosema ataolewa, uliyosema atakufa, mimi namfufua, namfufua. Naitenga nafsi ya ndugu yake, natenga sadaka zake,